Nashukuru sana kwa nafasi hii. Jambo la kwanza, nina furaha sana ndani ya roho yangu kwa maana two political heavyweight at least wameagree kwa kitu fulani. Manake Raila is a politician, Ruto is a politician. Na hao wawili ndio heavyweight. Uhuru ni jina tu ilimbeba ikamweka hapo, lakini hawa watu wawili wanaposhikana, nchi obvious inaenda kufaidika. Number two, mwenzangu mwenye ametoka hapa anasema vizuri kwamba mzee amechukua hiyo kiti. Ni ukweli. Mheshimiwa Raila hawezi anguka hii kiti. Hii anachukua. Wakati Mheshimiwa Ruto alisimama na Raila 2020, 19, 2007, it was a landslide. Haikuwa ya kubahatisha. Kila mtu aliona, hata watoto, hata kila nani aliona. Na hii pia iko hivyo. Now, Ruto being a politician ana mobilize sasa maraisi. Tuache kuweka siasa kwa hii kitu. Hii si ati kama unachukia Ruto uchukia hata akifanya. Hii kitu ni ya Kenya. You cannot support a Tanzanian na uko na mwenzako hapa ambaye mmekuwa mabeste na nyinyi ni marafiki. So mimi kama chief political analyst Kenya hii yote nawaambia leo, vile niliwaambia Ruto atashinda akashinda. Nikawaambia kuna handshake inakuja, mkakataa ikakuja. Sasa hii nasema kwamba Mheshimiwa Raila anachukua hii kiti na ni kwa manufaa yetu sisi wote. Sasa ile earthquake yenye inakuja si ya 2027. Earthquake inakuja 2032. Wakati tunaenda kuapisha hii earthquake. Alafu sasa kiti ya urais ikitoka huko ndio itakuja hapa Nyanza. Kama hamuoni vizuri, andika chini leo. Wale watakuwa hai mtathibitisha hii. Hii kiti haiwezi rudi Central. Inatoka Rift Valley inakuja Western, tunarudisha Nyanza, alafu ikitoka hapo tutaangalia kama itaenda Ukambani. Hii ya Ukambani ni process tu itafanyika, lakini iko namna hiyo. Ukitaka kubali, kama hutaki fanya nini? Kataa. Lakini imejipanga namna hiyo. If you have eyes you can see. Nataka nimshukuru Mzee Hamisi, lakini kidogo ni mrekebishe. Mzee anapenda mzee sana mpaka anachanganyikiwa hata kureason wakati mwingine. Si mbaya, ni upendo, ila anapenda mzee Raila Amolo Odinga. Mimi napenda Raila Amolo Odinga sana, na nimehesabu mimi individually vitu nimejaribu kufanyia Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Lakini ukitaka kuangalia vitu vizuri, lazima kwanza hii uweke kando, alafu sasa uanze kuchora rasmi. So nikimalizia, niko na bahasha ingine hapa, naomba Mheshimiwa Spika ukiniruhusu nipatie Hamisi. Ni private and confidential. Mr. Hamisi, kindly. Amekuruhusu.
Kuja kuja uchukue.
Hii nitakupatia na hapana, siwezi. Na huyu Hamisi aje na Hamisi tuko naye hapa kila siku. Nikianguka hapa yeye ndiye atanibeba. Hii ni ripoti ya kuhakikisha mzee amekaa wapi? Sasa wewe utakaa na maloya wako uangalie na usifungue saa hii. Thank you, Mr. Speaker.
Mpigie makofi.